Klabu ya Simba pamoja na Azam leo wanaingia kibaruani tena kucheza mchezo wa ligi kuu katika mzunguko wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Azam wa Instagram, nimekutana na kauli ambayo ameitoa Ali Ahmada, golikipa huyu wa klabu ya Azam. Yeye anasema kwamba tumejituma sana wiki hii kujiandaa na hii mechi, timu ipo tayari kupambana hapo kesho, akimaanisha leo. Tunachoweza kuwa na uhakika nacho ni kuwa tayari kupambana, kutoa kila tulichonacho, kujaribu kushinda kila mchezo, ukizingatia tulipoteza mchezo uliopita. Huyu ni Ali Ahmada, golikipa wa klabu ya Azam, yeye akizungumza hilo kwamba wao wako tayari kwa ajili ya pambano. Lakini pia taarifa zaidi zinasema kwamba mmiliki wa timu ya Azam Yusuf Bakhresa siku ya Jumatano alikutana na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi na kisha kufanya nao kikao, na taarifa zinasema kwamba baada ya mazungumzo yote aliwatakia kila la kheri kuelekea katika mchezo wa hii leo Alhamis dhidi ya klabu ya Simba. Hicho ni kitu ambacho kimeendelea katika upande wa klabu ya Azam. Kwa upande wa klabu ya Simba pia nimepita hapo kuangalia ni kitu gani hasa ambacho wao wanaendelea nacho. Moja kati ya matumaini makubwa ambayo wameyapata ni pamoja na kurejea kwa Shomari Kapombe ambaye tayari amerejea mazoezini na yuko tayari kwa ajili ya mechi ya hii leo, wao wakiandika kuwa amerudi akiwa na kasi mpya ya kuwatumikia wanasimba, lakini pia wakawa wameambatanisha na picha mbalimbali zikimuonesha akiwa mazoezini akiendelea kucheza pamoja na wenzake. Posti nyingine ambayo wao wameiweka kupitia ukurasa wao huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wanasema kwamba mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, kwa maana ya mchezo wa hii leo. Itakumbukwa hii leo endapo Simba atatoka suluhu pengine ya mabao yoyote yale ama bila mabao, basi atakuwa ameachwa na klabu ya Yanga kwa pointi 2. Lakini sasa endapo atashinda atarejea katika nafasi ya kwanza huko, itategemeana pia na matokeo yenyewe yatakuwaje, lakini pia endapo atafungwa basi atakuwa ameachwa pointi 3. Kwa hivyo hii leo ni mechi ngumu yenye pressure kwa upande wa klabu ya Simba, ikilazimika kushinda endapo itataka kulingana ama kuwazidi klabu ya Yanga. Wewe uko upande gani kwa siku ya leo? Tupe komenti yako hapo chini.